Haya, wajua wananchi, nimesikia wakisema wana njaa. Naomba wakati tutafanya tukio kama hili kule Jipe kuwe na chakula ya kutosha, halafu tukirejea hapa tena tuwe na chakula ya kutosha. Deputy Governor, MCAs, DCC, mawaziri na our development partners na wananchi wa hapa, nyote na msalimu. Hamjambo? Mungu ni mwema kila wakati. Amen. Unajua hii siku ya samaki hata mimi nimeanza kuisikia for the first time wiki mbili tatu zimepita, na nikiangalia vile waziri wa kilimo ameongea, ni ukweli kabisa. Tumekuwa sana tukitetea haya masuala ya samaki na kutembea kila pembe ya hii Kenya na kuona muhuska wa masuala ya samaki angalau kule Jipe na hapa Chala tutambuliwe. Najua tukio kama hili halijawahi fanyika. Leo ndio tuanza kulifanya. Kumaanisha tumetambua sana wavivu. Kwani nimesemaje? Oh, wavivu. Sasa mimi wajua ni Mtaita na nyinyi hapa ni wakuu. Wajua mmechangana na Tanzania, mimi ni upande wa mlimani kule. Mimi nikisema wavivu Mtaita ataelewa. Lakini nikisema wavivu, wavuvi. Haya, sasa unajua elimu ni endelezi. Education is a continuous thing. Pia tunasoma. Asante sana. So kwa kweli tunamtambua. Manake tunataka iwe katika kitengo chetu pia cha kuletea hela, si kwa mwananchi pekee, hata pia kwa kaunti. Ile inaitwa own source revenue. Na kwa kweli hata mkienda mkiulizia, mimi nimejaribu sana kuulizia wale wanahusika na masuala ya Go Blue. Manake kuna mambo mengi sana tulitengwa, lakini pia hapo mbeleni tulikuwa hatuendi katika hizo mkutano. Lakini kwa sasa vile nimeanza kwenda kwa hizo mkutano, hata juzi tu nimekuwa na waziri nikimwelezea kuna Go Blue for Women ambapo kina mama wanapata pesa nyingi. Tulikuwa tumetolewa nje, lakini kwa sasa tuko katika ile mkakati ya kuregeshwa ambapo kina mama watapata hela nyingi sana kutoka Go Blue. Yale maswala vile vile ya Lake Jipe nafahamu kidogo, manake vile amesema hizo maswala ya maboti, najua mko na matatizo, mko na maswala hiyo mnasema ya landing, maswala ya vyoo, lakini maswala ya vyoo waziri, jaribu tuende mbio hapo. Na ile maswala Mheshimiwa Kimuyu amesema ya bridge hapa chini, tujaribu so that kuwe na njia nzuri wakati wavuvi wanaleta samaki zao hapa juu pawe sawa sawa, na kutengeneza mashedi mzuri wakati wa mvua. Maana najua hilo halita cost pesa mingi, lakini vile vile our development partners mfahamu kwamba counties, majimbo, kuna majimbo 7 hii Kenya, kidogo hela yao ni kidogo. Hata ndio maana tuzunguka kila pembe angalau tukitafuta marafiki hapa na pale, vile vile kujaribu kudiversify our own source revenue. So naombeni pia na nyinyi mkiwa na uwezo, angalieni kama kule Lake Jipe mtengezee vyoo pale, wale mpo hapa. Vile vile tuangalie kama tutaweza tengeneza banda, watu wakivua masamaki yao wasinyeshewe na mvua wakati wa mvua. So hilo ni swala tutajaribu kulifuatilia, angalau tuwe na banda hapa, vile vile kuwe na vyoo upande hii. Hata yule amesema kwamba land imeenda na mtu fulani, tutajaribu kufuatilia hilo, ikiwezekana hii count, hii land iregee kwa count, na tufanye shughuli kama ni ile hotel tuifufue, angalau tuanze maswala na kuboresha hii Lake Chala.
Hilo ni jambo ambalo tutalifikiria kwa undani. Vile vile kule Lake Chala, Lake Jipe, msione tumemsahau. Leo tuko hapa, lakini pia tutakuja huko. Na malengo, mada, nia, madhumuni ya kuja hapa, tunataka tu market hizi lakes mbili, Chala na Jipe, kwa sababu Lake Chala iko na samaki ambao mmeelezewa hapa wa kitofauti. Vile vile ni lake ambaye iko na urefu mkubwa sana kwenda chini, na vile vile Jipe ni lake ambayo tunajua pia iko na samaki mmoja anapatikana huko pekee ulimwengu mzima. So ni lazima to market these two lakes, na sisi tuonekane hizi samaki zinaweza kutusaidia. Manake hii Lake Chala vile inavyosemekana kwa mwaka ina uwezo wa kutoa samaki tani 650. Vile vile hawa samaki ni samaki wa kipekee, na hii Lake Chala iko pia ya kitofauti. Hapa hii lake ndio mahali samaki anaishi maisha yake yale Mwenyezi Mungu alipea yule samaki, kwa sababu hakuna mtu ambaye anavuna hizi samaki kulingana na ule wingi wa samaki ziko hapa. So ni lazima sisi kama county tuanze kumshika mkono kwa kila namna. Unajua Bwana Kimuyu amelia Tavevo, maji hamna. Hilo hata liongelea leo, lakini Alhamisi nitakuwa nipo hapa. Tutakuja na Red Cross, tutakuja zindua hizi miradi na alafu tuangalie itakuwa namna gani. Yale Kimuyu amesema yote tujaribu kuyatatua. Lakini Bwana Kimuyu vile vile fahamu haya mashirika tuyakemea kina Tavevo ni kwa sababu wakati wa 2007 wakati walikuwa wanatolewa Coast Water, counties zikawa zinapatiwa, hazikupatiwa na assets, ndio maana zinaumia. So ni sisi either tuziboreshe ama tuamue hizi pesa tutazipeleka Coast Development ambayo ni kitu ya national government. So ni sisi tuketi chini tuone hili tatizo tuanze kulitatua kinamna gani, na tunaweza kulitatua, ni muda tu